Uliye juu mbinguni. Mfalme, tunakushukuru tukisema ni asante. Asante Jehova, maana wewe ni Mungu na kando yako hakuna aliye kama wewe Jehova Mfalme. Kama si wewe Baba tungekuwa wapi asubuhi ya leo? Kama si wewe Baba tungeitwa nani asubuhi ya leo Jehova? Tazama Baba masaa na majira haya Mungu. Wengine Baba wamegeuzwa majina, wengine Baba wanahema na oksijeni Mfalme, lakini Baba sisi pamoja na jamii zetu tuko wazima. Mungu, sisi ni nani mbele zako Masia? Sisi ni nani Baba hata tuko vile tulivyo Mfalme? Jehova, pokea sifa, pokea utukufu mwana wa Mungu. Wacha sifa na utukufu Jehova Baba zikurudie wewe Mfalme. Ni kwa ajili ya matendo yako mema na makuu unayotenda maishani mwetu Baba. Tunasema Baba, watumishi wako mbele zako, wanao mikononi mwako Baba, nazidi kuwakabidhi. Endelea kutenda Baba, uwepo wako, ulinzi wako, neema yako na kibali chako mwana wa Mungu kikawe pamoja nawe Baba. Wainue Jehova Mungu, wabariki ili wakaweze tena kusimama na kukushuhudia Jehova Jehova, maana hakuna kama wewe. Wa kuabudiwa ni wewe, wa kuinuliwa ni wewe, wa kupewa sifa ni wewe Jehova maishani mwetu. Wacha sifa na utukufu mwana wa Mungu zikurudie wewe, katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba.
Shukuru Bwana kwa ajili ya mchana wa leo. Haleluya. Haleluya. Inua tu mikono yako juu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya neema. Asante kwa ajili ya watu wako. Asante Bwana Yesu kwa kuwahifadhi hadi siku ya leo. Bwana Yesu unastahili. Asante Bwana, umekuwa mwaminifu kwetu. Umetulinda, umetuwezesha. Jina lako litukuzwe na libarikiwe. Matendo yako ni makuu na ya ajabu. Ninakuinua na kusema wewe ni Ebeneza. Pokea sifa, pokea utukufu. Baba, tazama umekuwa na kanisa lako kwa wiki mbili. Umewalinda, ukawahifadhi, ukawaepusha na mambo mengi ambayo hawangeweza kuepuka wenyewe. You've been with them, oh Lord, for the past 2 weeks. You've fought for them, the fighting that they could not see. You saw them and separated them from it. Lord, I thank you for the mercy, journey mercies. Thank you for the people of Uganda in Kampala. Thank you for the servants of God who hosted us in Uganda. We bless your name. There is no one like you, Jesus. You are the King of Kings. Receive all the glory and honor. We bless your name. As you manifested in that country, even here, Lord, you will continue to be manifested. Because, Father, you've never ashamed us. Whenever we call upon your name, you've been with us. Lord, I thank you for the mercies upon our lives. Once again, thank you for the forgiveness of sins. We thank you because you deserve all the glory and honor. In Jesus' mighty name we pray. In Jesus' mighty name we pray. Can somebody shout a bigger amen? That one is not enough. Can somebody shout a bigger amen? Can you shout it louder, a bigger amen in the name of Jesus? Hallelujah. Can somebody shout it louder? Hallelujah. Hallelujah. Can you turn around to your neighbor and tell your neighbor good morning? You give your neighbor a good hand, you tell him good morning. This is a Giriama language. Turn to your neighbor, give him a good smile this morning.
Give your neighbor a good smile as you are greeting your neighbor. If somebody is not smiling on you when greeting you, is a witch. Because in church, not everybody is holy. Not everybody is righteous. Some, they are here to ask God for forgiveness. So when we are saying greet your neighbor and give your neighbor a good smile, turn around again, give your neighbor a good smile and a heavy high five. Give your neighbor, I want to hear high five bwana. Hewo, nataka kusikia hiyo high five ya nguvu. Nataka kusikia kilipua mabati katika jina la Yesu. I want to hear the high five louder in the name of Jesus. Let give your neighbor high five, please. Hallelujah. Tell your neighbor you are honor, have a seat. Tell him again in Giriama, Mheshimiwa, keti chini. Hallelujah. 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 Bwana Yesu apewe sifa tena. Ninamshukuru Bwana. He has been with us. The Lord has been so faithful to us. I traveled to Kampala on a gospel mission and I've been out for 2 weeks now. But the Lord has been so faithful to us. And I thank him so much, and I thank all of you. Hata mimi niliwamiss pia. And the people of Uganda told me to greet you. Mmepokea salamu za watu wa Uganda. The people of Uganda in Kampala greet you. Hallelujah. Do you receive their greetings in the name of Jesus? Mmepokea salamu zao. Waliniambia they are very much welcomed people. They are good people. They have a lot of respect. And I was surprised when some of them told me they always follow me on Facebook and YouTube, our live service every Sunday. So I thought maybe because last year when I went there again, they asked me if I am online with my Sunday service. And I told them, I give them the link. Then they said they have been following us every Sunday. So I thank God for the grace. And if today again they are online following us, I greet you people. God bless you. Now I'm home. I thank God. And this is our home, our humble house for the Lord, for his glory. In the name of Jesus. And also, all those who have been following us online, God bless you so much for taking your time, making sure that today you sit down and listen to the word of God. And I also thank you for being there for the work of God. Today, we have a Holy Communion service, and I was blessed when I saw your last Sunday service, the past one, which Apostle Isaac ministered to you. He sent me the videos and I was very much blessed. Si mlibarikiwa pia nyinyi? Haleluya. Si tumpatie nafasi nyingine tena atubariki zaidi, si ndio? Si ndio? Hey, watu wa Mombasa mnakaa kuchoka. Mimi nimetoka kwa watu ambaye wamechangamka. Sasa mkiendelea kukaa namna hiyo, mimi sina shida. Mimi ni kuchukua tu gari narudi tena, maanake nahitajika huko zaidi ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maishani mwangu nimejifunza jambo. Mahali ambapo haufurahiwi ama haukubaliki, Unaondoka, unaenda mahali unakubalika. Bwana asifiwe. Sababu mahali unakubalika ndio kuna baraka zako. Haleluya. Ukiona kuna watu hawakukubali, using'ang'ane na wao, maanake si kila mtu atakukubali. Bwana Yesu asifiwe. Labda wengine wamechoka, sasa huwezi kulazimisha watu. Jambo lingine nataka nikukumbushe, baraka zako hazitoki mbinguni na macho ya kawaida, zinakuja na macho ya roho. Na Mungu akitaka kukubariki atatumia mwanadamu mwenye miguu mbili na mikono miwili. Mungu akitaka kujibu maombi yako atayajibu kupitia mwanadamu. Haleluya. Haitatoka mbinguni. Wengine wenu mnakuwa wajeuri na watu. Uwe mjeuri na mtu yeyote. Using'ang'ane na mtu yeyote. Usilazimishe mtu yeyote kukukubali, kwa sababu baraka zako zitapitia kwa mtu. Na yule anayekukataa, yule anayekupinga, tayari jua ya kwamba baraka zako hazipitii kwake. Na zikiwa zitapitia kwake, hakika ni kwamba atazuia, sababu hakupendi. Bwana Yesu asifiwe. Wote waliokukosea, sahau mambo yao, wazike katika kaburi la sahau. Wale wote wanaokuongelea vibaya, wale wote wanaonena mabaya juu yako, pia wewe uwazike, hesabu kana kwamba haujawahi waona, kuwasikia wala kuwajua, kwa sababu watu wale hawana chochote kizuri kuhusiana na wewe, na hakuna siku wataona kitu kizuri kukuhusu wakuunganishe nacho. Watazuia sababu hawakupendi. Kwa hivyo na wewe sijakwambia usiwapende, nimekwambia uwasamee na uwasahau. Na hata wakikukujia waseme tunaomba kuregeleana, uambie niliwasamehea, lakini saa hii nafasi hamna, nimesonga mbele. Haleluya. Kusamea mtu sio maana ya kumregesha maishani mwako mahali ulimweka mara ya kwanza. Unaweza connection yako na yake, vikao na yeye sahau, mambo yako usimuhusishe tena, chochote kuhusiana na wewe kata kabisa, kwa sababu alipokukosea alikuwa amekukosea kabla ya wewe kujua. Alikuanga na wewe, lakini ndani ya moyo hakuwahi kuwa na wewe. Na ndio sababu siku ile unaona makosa yale amekukosea, jambo la kwanza msamehe. Ondoa ile kitu ndani yako, maumivu uliyosikia ya kitendo alichokufanyia, weka kando ili upate nguvu ya kusonga mbele. Sababu ukiweka kile kitu ndani ya moyo wako hautasonga, utabaki mahali pamoja na njia nyingi zitafungwa. So saidia kila siku unazunguka pale pale, kila siku unaona nilisemwa, nilifanywa, nilinyimwa, nilifukuzwa, nilisengenywa, hautaweza kuinua uso na kuona mbele. Maana ya mtu kukukosea ina maana ya kwamba hana chochote chema na wewe. Maana ya mtu yeyote kukuongea vibaya ina maana hakupendi moyoni. Maana maandiko yanasema chochote kinachotoka ndani ya kinywa cha mtu kinatoka wapi? Ongea na sauti, kinatoka wapi? So mimi naweza kuwa mimi nacheka na wewe leo, lakini yale mawazo huwa nakuwazia siku yake haijafika. Nataka nikukumbushe hilo. Kitabu cha Mwanzo, nikupatie mfano kabla ya kwenda katika somo letu la leo. Leo nitaongelea kifo pia. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 Mstari tutaanzia ule wa 13. No, then the Lord said to him, know for certain that your descendants will be strangers in a country not their own, and they will be enslaved and mistreated 400 years. Nataka ushike mstari huo kwa makini, ya kwamba uzao wako watakuwa watumwa katika nchi ya wenyewe kwa miaka 400, watakuwa watumwa. Maana ya wanahangaika, they will be suffering, they will be working for other people for 400 years. They will be slaves in a foreign land. Number 14, but I will punish the nation they serve as slaves, and afterward they will come out with great possessions. Remember, the word of God is saying your generation to come, before they start enjoying life, they will start by being slaves in a foreign land. They will suffer 400 years. We are not talking about 1 year, 2 years. We are talking about 400 years. They will be suffering. I don't know for how long you have been suffering with your sufferings. I don't know how many years you've been crying to God for deliverance and you have not seen it. And the Bible says in verse 14, but I will punish the nation they serve as slaves. Those who are making your descendants to suffer, God will not let them unpunished. The Bible says, I will punish them. So whoever is making you to suffer, anybody who speaks ills against you, anybody ambaye anaongea, anapanga, anakuchukia ndani ya moyo, maandiko yanasema Mungu atamwadhibu. Haleluya! Kuna watu wanakuongea vibaya wakati haupo karibu na wao, wanapanga vibaya wakati hauko karibu na wao, hata wanakusudia mambo yako yasambaratike wakati hauko karibu na wao. Lakini maandiko yanasema I will punish them. Mungu atawaadhibu. Mungu atawaadhibu, because God knows better than us. And the last paragraph, the word of God says, and then I will take your descendants out of their slavery with great possessions. Eti baadaye atawatoa katika hiyo nyumba ya utumwa na utajiri mkubwa. He will bring them out of slavery with great possessions. Baadaye atawatoa na utajiri mkubwa. So it doesn't matter those years which you have been suffering, God will not let it go like that. Yale yote umepoteza, Mungu hata yaacha yaende tu hivi hivi, itaregea. And the word of God says, verse 14, afterward they will come out with great possessions. Now listen to verse 15. You, however, will go to your fathers in peace and be buried at a good old age. God is telling Abraham, you will not see the result of your descendant after I delivered them from their slavery. But you will sleep with your forefathers. Utalala kwa amani. You will be buried at a good age. Verse 16.
In the fourth generation, your descendant will come back here. Hii mstari wa 16 ndio lengo. That is the purpose of reading these verses. And I am reading it so that you can understand something. Sorry for the noise. I am reading it so that you can understand what God is saying here. Hallelujah. Hallelujah. The word of God says, verse 16, in the fourth generation, your descendant will come back here. After four generations, the fourth one will come back here. And for the sin of the Amorite has not yet reached its full measure. Sababu dhambi ya Waamori, the people slavering your descendant, their sins, the measure which I have to respond is not yet full. Kuna watu wanapokufanyia mabaya, Mungu si kwamba haoni, na wewe unalalamika, Baba uwajibu kwa moto, na uoni hiyo moto, na ikizidi moto hiyo unasikianga tu ndani ya roho yako. Baba uangamize, hawaangamii, ndio wanazidi kunona, wanakukosesha amani. Wewe unakonda sababu ya mawazo, wao wananona, wanatoka vitambi, wananona mashavu, wanaolewa, wanaoa jina, wanakusema vibaya, wanakuongelea, wanapanga vile utasambaratika. Maandiko yanasema kwa maana uovu wa Waamori bado haujatimia. For God to react to anybody, there is a full measure of iniquity. Ili Mungu aweze kujibu uovu wa mtu, si uovu wa leo wala wa kesho. Kuna kiwango ikifika, Mungu hatavumilia, atajibu. Haleluya. So wakati walikuwa wanateseka, Mungu aliona. Wakati walikuwa wanateseka, Mungu alikuwa anasikia. Wakati alikuwa anasikia something wewe unateseka, unaona kama ni mwisho wa maisha, lakini Mungu anaona ndio unaanza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata kama utateseka mara muda gani, Mungu ndio ana sauti ya mwisho ya kwamba utakufa ama utakufa. Because they can poison you and God will still make you survive. They can put all kind of snares, witchcraft snares, any kind of bad things they can do to you. But you will not die if God has not said yes, you must die. Mimi naamini nikiteseka leo, Mungu anajua kwa nini mimi nateseka na ameruhusu niteseke. Nikilala njaa, Mungu anajua kwa nini nimelala njaa na amekubali nilale njaa. Nikikosa chochote chema ninachokitamani, mimi najuanga Mungu amekubali. Because vile mimi najua God cannot allow any bad things to happen to you. And when it happens, it does not mean God is not concerned. He's still concerned. He just allowed it. He knew the suffering of the children of Israel in Egypt, but he never saved them when they cried unto him. Because the place which God was preparing for them, the people who are living there, their sin were not yet reached the full measure for God to react. When the full measure reached, kitawaramba katika jina la Yesu. Nasema wale wote wanaokupangia mabaya na kutaka uteseke, kipimo chao siku ile kitafika, kitawaramba katika jina la Yesu. It doesn't matter how long. Maandiko yanasema, for the sin of the Amorite has not yet reached its full measure. Yao kikifika, kile Mungu atafanya. He.
Haleluya. Haleluya. Kile Mungu atafanya, kile Mungu atafanya, kile Mungu atafanya kwa wale watu ambaye wanakufanyia mabaya, kile Mungu atafanya, kile Mungu atafanya juu yao. Hata kama walikutana vikao wakasema mambo yako yaharibike, ni yao ndio wanaendelea kuharibu. Ni yao ndio wanaendelea kuharibu. Walipokanyagia watoto wako wateseke, ni wao wao ndio watateseka. Haijalishi baada ya miaka ngapi, ipo siku inakuja watajuta kwa nini walikufanyia. Siku itafika watauliza yuko wapi, angalau angekuwa hapa karibu. Haswa mtu ambaye anamuita Bwana, mtu ambaye anamjua Mungu, usipigane na yeye. Usipigane na mtu ambaye anamjua Mungu. Unajua kwa nini unapigana na mtu ambaye anamjua Mungu? Sababu wewe unaamini ya kwamba hana Mungu. Sababu wewe unaamini ya kwamba Mungu hamsikii. Sababu wewe unaamini ya kwamba Mungu hamuoni. Lakini kitendo cha wewe kumpiga yule mtu inamaanisha wewe ndio hauna Mungu. Kitendo cha kumpiga yule mtu kinamaanisha wewe hauna Mungu. Sasa unayempiga, ngoja Mungu wake ajibu. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anakukataa, anakuongea vibaya, anasema mimi simpendi fulani, mimi simtaki fulani, huyo anachimba kaburi lake mwenyewe, kwa sababu kile Mungu atajibu. It is when God decided to punish somebody, nobody can come and intervene on your behalf. Hakuna mtu atakuja kukutetea. So this is what I was saying. Wakati ambapo unapitia mateso, watu wanakukataa, ni kwa sababu hawana baraka zako. Hata siku ile wataona muujiza wako ndio huu, wataukanyagia. Shida wewe unajilazimisha kukaa mahali ambapo haukubaliki. Ukijilazimisha kukaa mahali ambapo haukubaliki, hutawahi muona Mungu. Maana baraka za Mungu zinapitianga kwa watu. Watu ndio watakuconnect na watu. Mungu atashuka kwa macho isiyoonekana, ataingia ndani ya mtu, ataweka mambo yako iwe mzigo kwa yule mtu, ili akupeleke tu mahali ukafanikiwe. Mungu atafanya mahitaji yako yawe mzigo kwa mtu mwingine, sababu yule mtu ndio anajuana mahali ambapo wewe unahitajika kukua. Hautaenda tu peke yako. Hata kama ukipeleka maombi ya kazi, kuna yule anayesahihisha yale maombi, anayekubali wale wanaomba kazi. Kama Mungu hajaweka mzigo wako ndani yake, hautakubalika. Ni mwanadamu, sio mnyama. Kuna kitu unaweza tamani kwenda kununua, lakini ukifika pale unaambiwa imeisha, na kumbe kipo. Umekataliwa, haujui ni kwa nini wewe haukupewa. Na mwingine anakuja nyuma yako, naona kinatolewa, anapewa, wewe haujajua ni kwa nini. Chochote ambacho kinakataliwa kwako hakikukuwa cha kwako, using'ang'ane, achana nacho. Nasema siku yako ikifika, hakuna atakayezuia ya kwako. Hata kama kijiji kizima watakusanyika, hawataweza kuzuia kile Mungu anasema ni chako. Doesn't matter what. Katika jina la Yesu. Kwa hivyo watu wanaokukataa, watu wanaosema wamechoka na wewe, uachilie, uwaondoe tu moyoni mwako, na usiwazuie wanapokupiga. Wewe uangalie tu, acha waendelee kukupiga. Watajuta, wataona usiku unatamani ugeuke uwe mchana, mchana uwe usiku. What is death biblically?
Kifo ni nini kiroho? Biblically, death is a spiritual separation from God. Kibibilia neno kifo ni utengano kati ya Mungu na mwanadamu. Maana yake inaeleza pia it is a broken relationship between humanity and God caused by sin. Death, you should not be afraid of death, because death is a broken relationship between humanity and God. Death is presented as the deepest consequence of rebellion against God, not merely emotional distance, but alienation from the source. Hallelujah. Every human being has his source, and the source is God. Usiogope kukufa, maana kifo ni mtengano ya Mungu na mwanadamu, ndio inaitwa kifo. Wakati unatenganishwa na Mungu, wewe unaitwa marehemu tayari. Wakati unajitenga na Mungu, wewe ni maiti, umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Unapojitenga na Mungu, tayari wewe umekufa. Because God is the source of your life. Only God can sustain your life in challenges time. Ni Mungu peke yake atakuwezesha katika mapito mazito na mapito magumu. It is only God who can sustain. So death is a broken relationship or the deepest consequence of rebellion against God, not only emotional distance, but alienation from the source, number one, life. So the moment you separate with God, it means you separate from life. Everything you see in this world has life. Nature has life in it. The sun, the moon, the stars, they all have life in them. Step on this ground has life. Anything that was created by God, they have life in them. Animals, ground, nature, trees, anything you see by your eyes, they have life in them. Chochote unachoona kina uhai ndani yake. Even your business ina uhai ndani yake. Maisha yako ni uhai unafanya, tunaonana, tunatembea, tunawasiliana. And this is the reason we are saying that which is called death is a deepest consequence of rebellion against God, who is the source of life. If you want your business to be alive, you must be connected with the source of life. Ukitaka watoto wako wawe hai, wawe na uhai, lazima uunganishwe na Mungu ambaye ni uhai. Number two, a rebellion against holiness. God is holy. The moment you disconnect with God, you disconnect with holiness. For you to live a holy life, you must be connected with God. You cannot live a holy life outside God. You must be connected with God. And that disconnection is called death. No communication. Nothing that is going on between you and God. And that is called death. And number three, the moment You become disconnected from the fellowship. Remember in the book of Genesis, every evening at the cool of the sun, the Bible says God was coming down to meet with Adam in the Garden of Eden. He came down to meet with Adam to have a fellowship. The moment Adam sinned, God did not see Adam at the meeting point where they were fellowshipping. A meeting point. Ushirika. Ushirika lazima uwe na mahali mtakutana ndio mfanye ushirika. So wakati unajitenga na Mungu, unajitenga na ushirika. And this is the reason why in church you can see people, they are not coming to church anymore. If you want to know why, there is a broken relationship with God. You are listening this voice. You have at least a relationship with God. That's why you are here today. Ukiwa bado na uhusiano na Mungu, utahusika kwa mambo ya Mungu. Let me give you a simple example. For me to be involved in what is going on in your life, we must have a relationship. Ili nihusike na chochote kinachoendelea kwa maisha yako, lazima tuwe na uhusiano. Kama hatuna uhusiano, hautaniona kwa mambo yako. Unapolia hautaniona. Unapolemewa hautaniona, kwa sababu hatuna uhusiano. So the moment you rebel against God, you disconnect yourself from the fellowship. Because God is God. You disconnect from what? Can you speak it louder? Number one, when you rebel against God, you disconnect from what? From life. Sema life. Sema uhai. Wakati unajitenga na Mungu, unajitenga na uhai. And number two, wakati unajitenga na utakatifu, ili uweze kuishi maisha matakatifu, ni lazima uwe karibu na Mungu, ama ni lazima uwe na uhusiano na Mungu. And number three is fellowship. You cannot have a fellowship with God when you rebel against God. When there is a relationship, you can fellowship. And if there is no relationship, you cannot fellowship. And the thing which break relationship is sin. Dhambi ndio inavunja uhusiano. Wakati Mungu alishuka jioni pale bustani, akaenda hadi mahali wanakutananga na Adamu, akamkosa. What did God do? He called him, "Adam, Adam, where are you?" And Adam said, "I heard your voice and I hide myself." And when Adam said, "I hide myself," there is a simple question God asked Adam. Listen to this very carefully. Where are you? I heard your voice and I did what? People, I hide myself. Now listen the second question. Did you do what I forbade you to do? Nilisikia sauti yako nikafanyaje? Nikajificha. And God asked him, ulifanya kile nilikwambia usifanye? Do you remember my last time with you here I told you what is sin? Mnakumbuka niliwaambia dhambi ni nini? Dhambi ni kufanya kile umeambiwa usifanye. Niligawanya dhambi mara ngapi? Mara mbili. Number one, kufanya kile umeambiwa usifanye nini? Number two, ni kutokufanya kile umeambiwa ufanye nini? That is sin. So God alimwambia Adam, usikule tunda ya katikati ya bustani ya ujuzi wa mema na mabaya, maana siku ile utakufa, utakula utakufa. That means you and me, there will no longer be a relationship.
So when Adam said, "I heard your voice and I hide myself," God said, "Did you do what I told you to do not do?" Sin separates people from God. That act of separation is that we call death. So you as a child of God, you must know what is death. Even when your enemy, they are threatening you with death. Anasema hata adui zako wanapokutishia na kifo, hautaogopa kifo, maana unajua kifo ni nini. Kifo ni utengano wa Mungu, na maandiko yanasema kitabu cha Warumi 8:31 mpaka 39, ni nani atakaye nitenga na upendo wa Mungu? Maana Mungu akiwa upande wangu, nani atakaye kuwa kinyume changu? Hata kama ni wachawi wa mji kutenganisha na uhai, maana uhai ni Mungu, na Mungu akiwa upande wako, wewe ni mshindi. Haleluya! Remember I said again, chochote unachokiona kina uhai ndani yake. Everything you see has life in it. Ndoa yako, wachana wewe na mumeo, ndoa yenyewe, kitu kinachoitwa ndoa kina uhai ndani yake, na ule uhai wa ndoa ukikufa, matokeo yake ndio unapata hamuelewani tena kwa nyumba. The thing which you call marriage has life in it, because marriage is God's institution. It is God who said, "I will make a companionship to this man suitable for him." It is not man who requested for a marriage, it is God. So marriage has life, and life is God. So if you are in marriage outside God, the marriage is dead. And I love somebody said, which where? Hallelujah. When you hear the word divorce, that means it's a symptoms. Symptom means a signal that there is a problem somewhere which needs to be fixed. Kuachana ni maradhi ambayo inahitaji kutibiwa. So anything has life. Biashara yako ina uhai, na ule uhai ukiondoka ndio unapata unaanza kulia, mimi nafanya kazi na sioni mapato, mimi nafanya, mimi nafanya, mimi nafanya, mimi nafanya, kazi yangu haisongi. It is because the life in your business is no more. So these three things, life, worship, which is number 3 we see, and God is holiness, which is number 2, and God is life. So whenever you disconnect yourself from God, you are disconnecting from the source of everything in your life. You are disconnecting yourself from the source of life. You are disconnecting yourself from the source of holiness. You are disconnecting yourself from the source of fellowship. And the result is that people will no longer attend church service. For people to do not attend church service does not mean they have been hurted by somebody in church or something has happened. But it doesn't matter what pastor does. It doesn't matter what other believers does. But they cannot disconnect me from my life, which is Jesus Christ. If you are not listening to me, say amen. Say a bigger amen. Now, sin separates. Sin is the one of the clearest statement in the book of Isaiah. Look at the book of Isaiah chapter 59 verse 2. Today, I want to talk to you this way. Whether you hear or you don't hear, God will help you to hear. Because even me, I never went to school. So, I will carry you that way in the name of Jesus. Isaiah 59 verse 2. The Bible says, you are in From your God. Your iniquity have separated you from God. I love the word iniquities. Iniquities means you are evil. And when you hear the word evil, nature inakuwa kawaida yake, inakuwa ndio tabia yake, maisha yake. Yeye akikaa anafikiria vile atafanya mabaya, kila anapokaa anafikiria vile ataumiza mtu. Akianza kutafakari, anatafakari tu vile atawakosesha amani. Huyo anaitwa muovu. Muovu ndio kwa Kiingereza tunamwita evil one. So when you are called an evil one, that means your level of being an evil one has reached the place where God must act. And the action of God is that which we call separation. Oh, somebody is asking, what is the difference between sin and iniquity? Sin is something you do now, maybe you will not do it again. Hello? Sin, it is something that you do now, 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 now. It doesn't matter what it is. You kill, you fornicate, you be adulterous, whatever sin. It is something that just happened now. Maybe after an hour, you will repent about it. But to be evil is different from sinners. Evil means it has become your nature. That's why people who are not born again, they are evil one. But somebody who is born again can sin. Oh, listen to me. If you are born again, you can sin. Kama wewe umeokoka unaweza fanya dhambi, lakini haimaanishi ndio maisha yako. And ndio maana Biblia inasema in the book of Proverbs, a righteous man can fall 7 times and rise up again. I am not telling you to continue sinning. Somebody who sins, it is somebody who in him there is still that light. The Holy Spirit is still in him that can tell him that what you are doing is not right. And the person can repent. But the more you continue sinning, you will reach a point whereby the Holy Spirit now will leave you. And the moment the Holy Spirit leaves you, you become evil. That means you are dead spiritually. That is what we call dead. Dead, you are now separated from God. Praise be the name of the Lord. And that is why we always urge you people, don't sin. Because if you sin, by the way, let me challenge you this way. Do you know that sin is sweet? Turn around, tell your neighbor, sin is sweet. And that is why when someone sins, he feels the sweetness and he does not want to let it go. He still wants to continue. Now, let me tell you this. If sin is not sweet, why are people sinning? Dawa ambayo ni chungu, ukikunywa mara ya kwanza unasikia ile uchungu, unatamani kukunywa tena. Sindano unapodungwa na daktari unasikianga utamu ama uchungu? Unatamani kudungwa tena. Hivyo ndio dhambi ilivyo. Dhambi ni tamu, ukiifanya unatamani kuendelea. Ukizubaishwa na ule utamu ndio unapotea. So the Bible says your iniquities have separated. God is holy and human beings are sinful. Mungu ni mtakatifu na wanadamu ni wachafu. Because of that, separation enters the relationship. So that breaks the relationship between you and God is sin. Kutokuomba hakukutenganishi na Mungu. Lack of prayer does not separate you from God. But there is a danger when you are not praying. Because somebody who lacks prayers, it means now sin is at the door. Sin is at what? Listen to me. Prayer means communication. Hello?
Means, so if we are not communicating, our relationship will be broken. There will be a Kama uko na uhusiano na mtu hapa ndani, hebu inua mkono. Yaani hapa ndani mko na uhusiano na mtu, inua mkono. Angalia vile mnakuwa wanafiki. Na wauliza tena, kama uko mkono, kama uko na uhusiano na mtu hapa. Haya. My daughter, uko na uhusiano na nani? Mkono. Una uhusiano na nani? Babake Jose, mama Getakisha, sijui na nani na nani na nani na nani. Na wewe my daughter, uko na uhusiano na nani? Suliinua mkono. Una uhusiano na nani? Hauna uhusiano na mtu? Mungu wangu. Ha? Mama uliinua mkono, una uhusiano na nani hapa ndani? Na huyo mtoto wako. Na yeye aliinua mkono, una uhusiano na nani? Na mama yako pekee. Mimi hakuna uhusiano na mimi. Awowe. Afadhali nirudi Uganda. Hamna uhusiano na mimi. Nyote hapa mna uhusiano na mimi. Nyote mko na uhusiano na mimi. Because kama ungenijua na kama hauna chochote kile kinakuunganisha na mimi, huwezi kuwa hapa. Unajua ubaya wenu ni unafiki. Nyinyi mnageuzanga vitu vile havifai. Ukisikia neno uhusiano sio mapenzi. Ambia mwenzako ukome kuanzia leo katika jina la Yesu. Wacha nikurahisishie, neno uhusiano inamaanisha pia ushirika. That is why nyote hapa ni washirika wangu. Ushirika kiungu. Maana uhusiano pia uko aina nyingi, lakini unapoulizwa una uhusiano na nani, sema niko na uhusiano na huyu. Naona nyota, kuna mtu alisema pastor niko na uhusiano na wewe? Hakuna mtu alisema. Mruka mnaogopa. Hebu kasichana hapa kaseme tu niko na uhusiano na apostle. Utaona macho ile katangaliwa. Wewe ndio unamwangushanga. Wanafiki. Ni wanafiki ni kwa sababu hamjui chakula cha watu wazima. Uhusiano ni kama connection. Nikisema huyu ni mshirika wangu, mimi namaanisha tuko na uhusiano na yeye. Na uhusiano wetu unatokana na nini? Halo, sema uhusiano unatokana na Mungu. Ongea kwa sauti, sema uhusiano wangu na pasta ni wa Mungu. Nyote hapa ndani niko na uhusiano na nyinyi, lakini uhusiano wangu na mke wangu ni tofauti na uhusiano wangu na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na uhusiano na mtu wa kimapenzi, na unaweza kuwa na uhusiano na mtu wa kibiashara, unaweza kuwa na uhusiano na mtu wa kijirani, unaweza kuwa na uhusiano na mtu wa kirafiki, na unaweza kuwa na uhusiano na mtu kwa sababu ya Mungu. So uhusiano uko mwingi, lakini ukiulizwa nani yuko na uhusiano na mwingine, nataka nyote muinue mikono. Mimi. So usipoinua mkono, kwa hivyo we hauna, we si mshirika, yani we haumo chochote. So the only meaning of fellowship ama relationship between me and you, it is because of God, not for anything else. So when you hear, do you have a relationship? Say, yes, I have. With whom? With my sister, with my little brother, with my mother, with my parents, with my siblings. Now the person will ask you, that is not the kind of relationship I am asking. I am asking the relationship between a man and a woman. Say no if you don't have. If you are married, say yes. Because hata kama umeolewa ama umeoa ni uhusiano. Marriage is also a relationship. So it's all about you understanding. How do you understand the kind of relationship between you and your husband? Because if I am in a relationship with my wife, whatever we'll be doing with her will be different with what I do with other women. Hallelujah. Hallelujah. So God You must have a relationship with God. And the moment you stop praying, it means there will be no communication between you and God. And your relationship will be weak. You still have a relationship with God, but because of lack of communication, which is called also prayers, automatically your relationship becomes what? Weak. If you are not praying, you cannot have a strong relationship with God. So the moment you become a prayerful woman, a prayerful man, your relationship with God becomes strong. What is the benefit of the strongest relationship? The benefit is this: whenever I am in trouble, he will come. Hallelujah. Whenever I cry, he will answer, because we have a strong relationship. Listen, if you have a relationship with somebody and you don't communicate, in other words, you don't chat, and when you have a fundraising, you are raising money for something. Now you go and call that your friend, you invite him. Will he come? Why? Because your relationship is not strong. Strong. What makes a relationship to be strong is one, communication. Communication. Number two, what makes a relationship to be strong? Faithfulness. You must be faithful to your friend, because faithfulness means you love the person. Communication also means you love the person you are in relationship. We are in relationship. Whatever you tell me is a lie. Are you faithful? Do you love me? No. I want to go somewhere with you. I tell you, let us go somewhere. Go. I will meet you at the junction. Wait for me there at 2 p.m. I go to the junction. I stand there. 5 hours, you are not coming. You are not communicating. How will I take you as an irresponsible friend? So God, my prophet. So when your relationship with God is strong, there are ingredients that makes the relationship to be strong. Not just because you love God. No. For your relationship with God to be strong, there are ingredients. The same way you cook in the kitchen. The food will not be sweet, isn't it? Because it is salt that makes the sweetness. There are also other ingredients like tomatoes, onions, and so on. Those are ingredients. So prayers is one of the ingredients you need in your relationship with God. Praise be the name of the Lord. And number two, we say faithfulness. You must be faithful to the person you are in relationship with. If you say something, is that which you will do. That makes your relationship strong. And number three, what is number three? Number one is communication. Number two, faithfulness. Number three, holiness. Because to be holy means you are not supposed to do what the person you are in relationship with does not want. You must know what your friends want and what she or he does not want. Hallelujah. Hallelujah. If you are in a relationship with somebody, you must make sure you know what makes that person happy and what does not make him happy. Why? Because you want always your friend to be happy with you. So holiness is also one of the ingredients which you must make sure you cultivate in your relationship. Because it is only holiness that will make you understand what your friends want and what he does not want. Even in marriage, even in friendship, in any kind of relationship, you must know what makes the other person happy and what does not make him happy. Praise be the name of the Lord. So if those things are lacking in your relationship, your relationship will not be stronger.
So that is how it is. People are bragging, I am a child of God. I am born again in the name of Jesus. But God is not answering. Why? The relationship is very weak. Hallelujah. You can call God from morning to evening and God is not responding. Not that you don't know how to pray, because there is not that constant communication. That is why, as a child of God, you must have a constant relationship with God. So always communicating, always working on what you promised, always be holy to make sure that your relationship becomes what? Strong. A child which the father may like so much or love so much is the child who obeys the father's voice. Hallelujah. So what break relationship is sin. Praise be the name of Jesus. The genesis of separation, or the genesis of death. Death. Remember, we are talking about death, which is a spiritual disconnection. The genesis of that separation, it was in the Garden of Eden after Adam disobeyed God's word. Many people are questioning a lot of questions in this paragraph. What was the fruit? What was the fruit? What was the fruit? What? Do not do what? Do not do what? Eat. Simple. It doesn't matter. It was mangoes, it was potatoes, it was maize, it was banana. No, the point here is that do not do what? Simple. There is no question, oh, I was angry. No, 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 no. The point is do not eat. And not everything they were forbidden. They were forbidden one thing, which is what? Which is that thing. How does the Bible call that thing? The fruit. The fruit of knowing evil and good. Listen to me. When somebody sins, it does not mean sin is bad. Are you with me? Are you hearing me? Am I talking a lot of wisdom here? When somebody sins, it does not mean sin is bad. It means sin is sweet. And that's why he sins. He followed the honey. Honey is sweet. So you are following the sweetness. But remember, anything you want, you must do something good to please the thing which you want. Anything you want, you must do something good to please what you want. Somebody says, I was created to worship God. By the grace of God, I will come. In the Bible, there is one place where the word worship is written. Remember, worship is not a song. Worship is not about kneeling down. Worship is not about crying. Because if you want to worship, you must go to the place where it started. Then I will come with that later. Because Adam disobeyed God, that story became a part. Sin creates. When you sin, there will be a distance from God. That relationship will have problems. Number two, sin creates shame. You become ashamed.
If today I am caught with somebody's wife, what will I be? I will be ashamed of myself. Isn't it? Because sin creates, number one, distance, and number two, create shame. Number three, sin creates fear. You become afraid of anything you see around you. Things is what we call death. So as a child of God, you must not be afraid of death. That's why those guys, when they were told, if you will not bow before this image, golden image, we will throw you into the fire. And they said, if our God cannot deliver us, so be it. They were not afraid of the fire because they know that fire will not kill them. Walijua hiyo moto haiwezi kuwamaliza. Njaa haiwezi kukumaliza. Kukosa pesa haiwezi kukumaliza. Kukosa kazi haiwezi kukumaliza. I want to prophesy to you today. Chochote ambacho wanasema juu yako hakitakutenganisha na uhai wa Bwana. Maana ndani yako kuna uhai, maana ndani yako kuna uzima, maana ndani yako kuna ushindi. Ninasema ukiunganishwa na Yesu umekuwa na uzima ndani yako. Maneno ya watu haitakuondolea uzima, maneno ya watu haitakuondolea kibali. Ninasema kibali ni Yesu. Wewe uko na neema ya Mungu ndani yako. Yesu ni neema. Akiingia kwa maisha ya mtu, haingii kwa sababu ule mtu anajua kuomba, anaingia kwa sababu amependa. Ninakuombea leo, Yesu atawale ndani yako. Hata wale wachawi wa kijijini wakiangalia ramli yao, ninasema wakukose. Wakiitana vikao, ninasema wakukose. Wakiangalia watoto wako, ninasema wawakose. Wakiangalia nyumba yako kwenye ramli yao, waone ya kwao, waone ya watu wao, waone ya watoto wao. Ninasema wewe hawatakuona. They will not see your business. They will not see your children in their light. They will not see anything concerning to you. As I was praying today, I told God in the morning that whenever my enemies, they are planning anything against me, they should not see anything about me. They should not see my children. They will not see my ministry. They will not see anything connected to me. And I prophesy to your life today, whatever they are trying to do to you, it shall not come to pass in the name of Jesus. It shall not come to pass. Whoever is against your life, nobody has power. Nobody has power to disconnect you from your life, which is Jesus. I prophesy in the name of Jesus, your children are safe. I prophesy in the name of Jesus, your business are safe. I prophesy in the name of Jesus, your marriage is safe. I prophesy in the name of Jesus, whatever you touch shall prosper. I prophesy in the name of Jesus. Now start walking in your blessing. Start walking in your victory in the name of Jesus. It's over today. It's over today. Whoever said you will not make it, I prophesy you will make it in the name of Jesus. You will make it. You will make it. Your children will make it. Your family will make it. Whatever you touch shall prosper because there is life in you. Somebody who has life, he connected everywhere. He connected to the business. He connected to the marriage. He connected to your children. Say today, louder, louder, say today, I connect life in me to my children, to my children.
Connect
Say louder, today I connect life in me to my family, to my family.
I connect
I prophesy there will be no premature death in the name of Jesus. Whatever they said, it will die this year. I prophesy it will not die this year in the name of Jesus. I prophesy.
Every gathering against your life, die in the name of Jesus. Scatter them, scatter unholy gathering, scatter them. Anza kusambaratisha, sambaratisha leo kila vikao vya watu wabaya kinyume na wewe, kwa watoto wako, kwa ndoa yako. Pray, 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 pray. Sema leo nimetenganisha kila mikutano kinyume na watoto wangu, kinyume na biashara yangu, kinyume na maisha yangu, kinyume na ndoa yangu. Nimetenganisha kwa damu ya Yesu, nimesambaratisha. Maandiko inasema wale wote watakusanyana kinyume na wewe hawatafanikiwa, wataanguka. I see them fall, I see them fall, I see them fall in the name of Jesus. I see them fall, I see them fall in the name of Jesus. Those who are gathering against your marriage, against your business, against your children, they be scattered, they be scattered. Scatter them, scatter them in the name of Jesus. Scatter them, scatter them in the name of Jesus. I command them to be scattered, to be scattered, to be scattered. All the people, they are against your life, they are against your life. Be scattered, be scattered, be scattered, be scattered, be scattered. Tenganisha vikao vyao, mikutano yao, mipango yao. Tenganisha, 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 sambaratisha. Sema leo, sema kwa sauti leo. I want you to speak when you are praying. Say leo, kila kikao kinyume na maisha yangu, kinyume na amani yangu, kinyume na furaha yangu, sambaratika na moto, sambaratika na moto.
Kila kikao maisha yangu, amani yangu,
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, sambaratisha hizo vikao, sambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sambaratisha, sema kila vikao ninasambaratisha kwa jina la Yesu. Kila ulimi una watu wako kinyume na biashara yako, sema nasambaratisha ile ulimi, naisambaratisha. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Magonjwa, laana, mikosi kwa ukoo wako inachomeka, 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 inachomeka. Hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo moto. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Hiyo magonjwa, hiyo laana, hiyo mikosi, hiyo maroho walirusha kwako, ichomeke, ichomeke, maana ndani yako kuna moto wa uzima, kuna hiyo magonjwa ichomeke, ichomeke, ichomeke. Holy Ghost, Holy Ghost, rakapayando breketelebo rakamaseke ribakuntaraba yandelebe sikaramakaina, roho yote ya wachawi, ya waganga, ya mizimu, ya uchawi, ya majini, ya mairizi, ya mizimu. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, choma na moto kwa jina la Yesu. Ninachoma, ninachoma hiyo magonjwa ya presha, ya kisukari, ya ukimwi, ya kansa, ya kidney failure. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, everywhere they are gathering against your life, against your future, I command now, Holy Ghost, scatter them, scatter them, scatter them. Hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, Holy Ghost, hiyo magonjwa toka na moto, toka na moto, choma na moto, toa kila sumu ndani ya viungo vyako, kila sumu uliopewa itoke leo, itoke leo, itoke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sumu uliolishwa kwa ndoto, kwa mchana, kwa vyakula, kwa vinywaji, inachomeka, inachomeka. Ingia, wanaingia, wanaingia wenyewe, wanaingia kwa kaburi yao, wanaingia kwa kaburi yao. Holy them. I
Scatter them. Every pit, every tomb, I scatter them. I scatter them. I scatter them in the name of Jesus. Rakapayando, reketelebo, rimakaina, baseketelebo, rikaina ribasika, riandolobo sakaina, katika
Jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Lift up your hands. Lift up your hand in the name of Jesus. Lift up both of your hands in the name of Jesus. Lift up your hands higher in the name of Jesus. Chochote ambacho waliweka kwa maisha yako, chochote ambacho walitamka, as a prophet of God, I stand in front of you.
Oh yes.
Like Moses stood in front of the children of Israel, today nasimama mbele yako katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. The Bible says, there is no other name you are given under the sun than the name of Jesus.
Oh yes.
Ninakutamkia leo kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kila kaburi waliokuchimbia, kila kaburi waliokuchimbia, ninasema utaingia ndani
Oh yes. Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kila mashimo waliokuwekea, kila mitego waliokutegea, Yesu, Holy Ghost, in the name of Jesus. If you are here, you are feeling pain in your home, on your stomach, put your hands on your stomach right now in the name of Jesus. If you are feeling pain on your stomach, viewers all over the world, wherever you are watching me now, anybody under this anointing voice, put your hands where you are feeling pain. If it is your head, put your hand on your head. If it is your chest, put it on your chest now. Now, in the name of Jesus, something is happening to your life right now. In the name of Jesus, any sicknesses, every diseases, everything that is coming from the enemy, I command you to come out now. In the name of Jesus, I command you to come out now. I command you to come out now. Katika chomeka na moto na utoke. Achilia hiyo mwili, achilia hiyo mwili, achilia hiyo mwili. Piga makelele ukitoka katika jina la Yesu. Hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto kwa kizazi, natuma moto, naachilia moto. Toa kila sumu kwenye tumbo yako, kwenye viungo vyako. Ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto kwenye mwili, kwenye kiuno, kwenye kifua, kwenye kichwa, kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye mgongo, kila mahali wameka roho zao, ichomeke na moto. Hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto. Roho za uchawi chomeka na moto. Roho za majini, roho za magonjwa, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toa kila uchawi, toa kila majini, toa kila mizimu, toa kila vifungo, achilia na moto, achilia na moto, achilia na moto katika
Jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Sema kwa sauti yako, Lord Jesus.
Lord Jesus.
Speak it louder. Say, Lord Jesus, my body is your temple.
Lord Jesus, my body is your temple.
My body is your sanctuary.
My body is your sanctuary.
My body is your live in me.
My body
Let your Holy Ghost, let your Holy Ghost stay in me, not on me. Me, but in me, in the name of Jesus. Any connection that I was connected by evil powers, power of death, power of destruction, power of sicknesses, power of diseases, power of poverty, today I command you in the name of Jesus, out of my life, Out of my body. Out. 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 In the name of Jesus. Lift up your hands. Sema chochote ambacho kinapangwa kwa siri kwa maisha yangu, kwa afya yangu, kwa viungo vyangu, kwa maisha yangu yote na familia yangu na watoto wangu na kila kitu changu, chomeka na moto, chomeka na moto wa Roho Mtakatifu katika. Inua mikono yako juu. Anything that was connected to you wrongly, in the mighty name of Jesus, anything, power of wickedness, any power of wickedness, any power of diseases, every power of witchcraft, I command it to surrender now. I command it to surrender now. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name. I want to pray with viewers all over the world. Lift up your hands as I am praying with those who are following us live. Viewers, wherever you are watching us, I need that table here. I need that table here. I need that one. Here, I can stand here. Itafika tu hapa tafadhali, mlete meza hapa hivi. In the mighty name of Jesus. Viewers, wherever you are watching us, I want to usher you on this special moment. I know you might not have this what we are using today. This is the blood of Jesus, and this is the bread which represents the body of Jesus. So wherever you are watching us, if you believe in this, because Jesus said we should be doing this on his remembrance. Nobody should lie to you. I know you are far from us, but you believe in the word of God. I give you 3 seconds. Just take some water, little water. Anything you have in your house, if you have a bread, a slice of bread, a biscuit, anything that can be eaten as the body of Jesus. Hold them like this in the name of Jesus. As I by faith, this one I have already prayed for them. Let me pray for what you are preparing right now. If you have taken juice in your glass or cup, water and bread, potatoes, whatever food you have in your house, use it as the body of Christ right now. There is power, and the power of God has no barriers. It doesn't matter the distance. You are in Europe, Asia, Africa, any country, wherever you are all over the world, believe with me, and God is going to deliver you now. Said, Lord Jesus, I am holding the water or juice. Say it, I am holding the blood which was shed on the cross for my sins. And this meal I have here
I present it to you as your body which was broken on my behalf. From today, as I drink your blood and eat your body, I proclaim your death on the cross on my behalf. Any wickedness in me, any power of witchcraft in me, whatever connection they connected me before I was born and after I was born, this blood disconnect them. Disconnect them in the name of Jesus. From today, in the book of death, write my name in the book of life, in Jesus' name. I want to welcome your fellow brothers and sisters here to collect them so that we pray together and we eat and drink together. So I welcome everybody. Come and pick your cup here and the bread. If you have a child who can eat and drink, take for the child also right here. Kila uchawi, roho yote ya uganga, roho yote ya mizimu, kila nguvu za kutoka baharini, angani na nchi kavu, ninatangaza kwa mapigo ya Yesu watu wa Mungu wamepona. Ninatangaza kwa mapigo ya Yesu watu wa Mungu wamekombolewa katika jina la Yesu. Roho yote ya laana, roho yote ya mikosi, roho yote ya uchawi, roho yote ya uganga, ninatangaza uzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninatangaza yeyote ambaye alienda kwa mchawi juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako, kuanzia leo unatenganishwa na madhabahu ya wachawi na madhabahu ya waganga. Kuanzia leo kwa damu ya Yesu unatenganishwa, hautakufa tena. There is no premature death on your business, in your marriage, in your family. I command today total deliverance with anything you do katika jina la Yesu. Kama hujachukua, kimbia haraka mara moja in the name of Jesus. Chochote ambacho wamepanga kinyume na wewe, wamepanga kwa maisha yako, in the mighty name of Jesus. Shika hii toto katika jina la Yesu. Inua kikombe yako juu pamoja na mkate wako. Rudia maombi haya, sema: Bwana Yesu. Let us go in English for those who are following us all over the world. Say, Lord Jesus, this is your blood which was shed on the cross on my behalf. This is your body which was broken on the cross on my behalf. As I am sharing your blood, your body in me, I become yours. From today, any connection from the altar of witchcraft, I am disconnected. I am disconnected. From today, all my sins are forgiven because you died on the cross on my behalf. I am righteous now. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Let us eat, then I pray. You can give the cup to your person next to you. Quickly, quickly, you stand, lift up your hands. Viewers all over the world, as you are sharing, lift up your hands. Put your glass down or your cup down and lift up your hands wherever you are watching us. Quick, quick, quick. Those who are collecting the cup, do it quickly.
Father, in the name of Jesus, I command new beginning in the life of your people today. Anything which was blocking them will no longer be able to block them. Any covenants which were made on the evil altars will no longer be able to hold them captives. From today, you are free. From today, you are free from spiritual bondage. This life is spiritual. And wherever connected you to the evil altars of witchcraft, Freemason, Illuminati, any kind of evil powers, I disconnect you today. Who blocked the fruit of your womb, I disconnect you today. Receive your blessings. There is a woman who is crying to God for a child. As you are taking this special Holy Communion, receive your pregnancy. Receive your pregnancy. I prophesy before you get pregnant. Be ready to give birth to a bouncing baby boy in the name of Jesus. To a bouncing baby name of Jesus. Receive your healing now. Receive your deliverance now. All witchcraft, I disconnect them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Can we shout a bigger amen to Jesus? Viewers, if you are born and you are not born again, please give your life to Jesus. Jesus loves you. If you know you have done all this we have done here and you are not born again, please repeat these words after me. Say, Lord Jesus, I am a sinner. I heard your word. I believe. From today, I want to be your child. Remove my name in the book of death and write my name in the book of life. Satan, I don't want you again in my life. In Jesus' name. Amen. God bless you. There is numbers passing down on your screen. If you want to stand with this ministry, you want to support the work of God, you can use those numbers, especially the M-Pesa number. The M-Pesa number down there on your screen, you can use it to support the work of God, and God will bless you. If you don't have anywhere to worship, where to go and be led by the word of God, you can come here. We are in Mombasa City, in Bamburi, Kadzandani. You can still call those numbers if you are around in Mombasa. Use those numbers to reach us. You will find us where we are, and the Lord will bless you. If you are far from Mombasa, look around the church of God where they preach the true gospel of Jesus Christ. Join them and give them a testimony of what the Lord has done to you today. And you will be one of us. It doesn't matter where you are. Since we are worshiping God in spirit, then we'll be worshiping together. Feel free to connect with us. Feel free to share and like and leave us a comment on what the Lord has done to you. And make sure you recommend others to follow this channel, and the Lord will bless you. Share our link at YouTube, Lubangi Ministries. On Facebook, Apotre Eugene Lubangi. Those who speak French, Apotre Eugene Lubangi. And the Lord will bless you. You can call us anywhere of the world. We'll minister to you. For personal prayer, call those numbers and the Lord will bless you. Shalom, shalom, shalom. See you next. Katika jina la Yesu.